Kundi la makasisi kutoka kaunti ya Trans Nzoia limeanzisha kampeni ya kuwataka wakazi wa kaunti hiyo kuhakikisha wanapata chanjo dhidi ya corona. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai alizungumza nao hapo awali katika afisi za kamishna wa kaunti hiyo.
Ni viongozi wa kidini ambao wamefika hapa ili kuhakikisha kwamba wakazi wanahusishwa kikamilifu katika masuala ya kupata chanjo, kwani wanasema kwamba huenda Agosti 9 watu wengi watajitokeza katika vituo vya kupiga kura, hivyo basi kuwa na foleni ndefu, na kuna haja kwa serikali na viongozi wengine kuendeleza kampeni hii. Na hapa niko na baadhi ya viongozi wa kidini. Hebu tuambie kampeni hii ina umuhimu gani kwenu na kwa wale waumini wenu?
Tunaomba waumini wetu wote popote walipo wahakikishe kwamba wamepata chanjo kwa ajili ni manufaa kwa afya ya Kenya. Na hii chanjo, myths zingine zenye zinatokea wakati wowote ule, kwa Kiingereza tunasema ni disinformation or misinformation. Na unajua misinformation ni jambo lenye linakuja kama propaganda ili mipangilio ya serikali isiendelee. Na katika kanisa tunaelezwa kwamba fata maagizo na uishi.
Target tuko naye. Na kitu cha pili pia tunataka kuwahimiza viongozi wa kidini mahali popote walipo waungane na sisi katika jukumu hii, kwa sababu viongozi wa kidini ndio watu ambao utakuja unapata nitakana waongoze katika kila jambo. Kama ni mambo ya afya tuongoze, kama ni mambo ya amani katika nchi tuongoze. Kwa hivyo tunawahimiza viongozi wetu wa kidini watoke katika mambo ya siasa, wakuje tusaidiane kuhakikisha afya ya watu wetu iko sawa.
Hatuwezi kuacha watu wetu wakapotea kwa sababu ya ujinga wetu. Mwenyezi Mungu hakuumba binadamu akuwe mjinga. Aliumba binadamu atumie akili zake, kwa sababu tuwezi kuacha kutumia dawa tukisema tutapoteza. Sasa saizi ndio tunakwenda, imebidi sisi wote wa interreligious tuungane na viongozi wetu wote, na tunataka sisi kama viongozi hatutaki madhara. What we need, we need peace. Unajua kama kuna peace, hata ile mambo ya kuchanja itaendelea vizuri.
Na hili janga la COVID-19 ni threat kubwa zaidi kwa maisha na ya taifa hili kupitia watu wa Kenya. Kwa hivyo tunaomba watu wetu wawache kudanganywa eti kwamba chanjo hii inaleta shida kuhusu reproductive health yao, ati inaleta shida kuhusu uume wao. Hii ni vita dhidi ya ugonjwa, na ugonjwa inaweza tu kumalizwa ama tunaweza kujikinga na dhidi yake kama tutachanjwa.
Ni kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia na viongozi wa kidini ambao wamefika hapa pia kupuuzilia mbali dhana potovu kuhusu chanjo ya COVID-19. Wanasema kwamba kwa muda wa siku 10 kuanzia hii leo wataendeleza kampeni yao mashinani ili kuweza kuwafunza wenyeji umuhimu wa kupata chanjo dhidi ya janga la COVID-19. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.